Matumaini yangu wote tunaendelea salama. Mungu ni mwema sana, na tunamshukuru Mungu kwa uhai na uzima ambaye ametupatia, na tunamshukuru sana Mungu kwa neema aliyotupatia leo kuwepo katika grupu hili la WhatsApp kuweza kusikia kile ambacho mbingu kinataka kusema na mtu binafsi kwa maisha yake binafsi, kwa hatima yake alibeba binafsi, na kwa kusudi lake ambalo Mungu amemwambia yeye kama yeye. Maana maisha ya kiroho ni maisha ya mtu binafsi. Maisha sio watu, maisha ni mtu. Mtu ndo mwenye maisha yake, mtu mwenye hatima yake, na Mungu huwa anaangalia mtu. Akimpata mtu Mungu amepata watu, amepata maelfu ya watu. Alipompata tu Ibrahim, wote tukatokea kwa Ibrahim. Kwa hiyo Mungu anatafuta mtu mmoja atakayetengeneza mahali palipoanguka, na mtu huyo yupo kwenye hili grupu la audio na vitabu vya Evangelist Edgar. Kwa hiyo nikukaribishe sana kwenye hii semina yetu, na naamini kabisa Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi kutusaidia. Namuomba nipe neema ya kusema na watu, na wewe ambaye unasikiliza ujumbe huu hautabaki kama ulivyo. Tuombe wakati tunakwenda kusikia maneno ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu, leo ni siku ya kwanza ya semina ambayo Mungu tunaanza leo mpaka Jumapili. Ninaomba Roho Mtakatifu nitumie kama chombo, anipe mafunuo na neema, na maneno haya kila anayesikia ujumbe huu moyo wake ukainuke tena kama uliinama, akarushwe tena kwa nguvu zake, kwa nguvu zako, akawe juu, ile miiba anayopitia ukaitoe, akawe salama, ukampe ushindi Bwana. Tunakwenda kujifunza sana mapenzi yako, kila nguvu za giza zina nafasi katika jina la Yesu. Bwana tusaidie tupate kuelewa, tufunulie siri hii. Amen. Kwa hiyo kama tulivyosema, semina yetu ni ya siku 4 ambapo kuanzia Alhamisi mpaka Jumapili. Na semina yetu itakuwa na ujumbe unaosema kutaka kwa maombi. Kutaka kwa maombi. Na kwenye maisha kuna vitu kadha wa kadha unaweza ukavikuta mbele ya maisha yako baadaye. Lakini kitu cha kwanza ni sadaka, kitu cha pili ni maombi. Mtu anayetoa sadaka, sadaka yake ataikuta mbele, na mtu anayeomba maombi yake atayakuta mbele. Unaweza kuta unaomba maombi leo, lakini maombi yanaenda miaka 10 baadaye, yanaenda miaka 20 baadaye. Na ndio maana tunashauriwa tuombe bila kukoma. Maanake unapoomba, unapomtafuta Bwana, unapomwambia Bwana nisaidie, unaona kama labda leo unafanya kitu ambacho hakieleweki. Lakini siku utakapokuja kuona kuna mambo yanatokea, ndio utajua kwamba maombi uliyoombaga, maombi hayajawahi kunyamaza. Maombi hayajawahi kumwacha mtu aibike. Maombi ni silaha ya Mkristo aliyeokoka, mwamini aliyeokoka, kuelekea kwenye hatima, kuelekea kule Mungu anapotaka aelekee. Kwa hiyo ukiacha kuomba, maana yake umeacha kitu kikubwa ambacho kitakuwa sababisho la hatima yako kutokea. Yaani mfano umepanda mti alafu umeacha kumwagia maji. Ukiacha kumwagia maji, maki mti utanyauka na utakosa matunda. Lakini unapomwagia maji unaweza kuona kama ufanye jambo la maana, lakini ipo siku ule mti ukikua, ule mchungwa, ndio utakuja kujua kwamba aisee, umekuwa bwana, nilikuwa naumwagia maji, leo hii nakula matunda yake. Ndio maana Biblia inasemaje, yeye apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anaenda achukuapo mbegu za maganda kwenda kupanda akilia, lakini atafurahi pindi anapochuma matunda yake. Unawezekana sasa hivi unaomba sana bado huoni matokeo, lakini lazima uelewe maombi mengine huwa yanaenda miaka 20 mbele, miaka 10 mbele, miaka 5 mbele. Kwa hiyo usikate tamaa. Na hapa tunaangalia kutaka kwa maombi. Kwa nini kutaka kwa maombi? Kwa sababu sisi wanadamu, mwanadamu ni spirit, mwanadamu ni roho. Na kama mwanadamu ni roho, huyu mwanadamu mambo yake yote yamewekwa katika roho. Mwanadamu ni spirit, hili ni kasha tu la nje, lakini huyu anayeongea ndio Edgar. Mwanadamu ni roho. Hivyo sasa Biblia inasema tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho tumeketishwa na Yesu Kristo. Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna aina mbili ya utawala. Kuna utawala wa nuru na utawala wa giza.
Utawala wa nuru umeshatubarikia kwa baraka zote za rohoni. Lakini sasa kuna utawala wa giza ambao wenyewe unazuia watu wasipokee zile baraka. Ndio maana tunataka kuona hapa, tunataka kuangalia kutaka kwa maombi. Neno kutaka maana yake nahitaji kitu kitokee, nataka ili jambo liwe, nataka ili jambo litokee, nataka ili jambo liwe, maana ni haki yangu, maana ni haki yetu kuwa hivi. Kwa hiyo nisikilize kwa makini na Mungu atakusaidia, hautabaki kama ulivyo. Kitabu cha Danieli sura ile ya 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Anasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu na alifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Mstari wa 3, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi, ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Hapa alikuwa ni nabii Danieli. Na hapa Danieli wakati anaingia Babeli alikuwa ni kijana mdogo. Manabii waliokuwa wakubwa alikuwa nabii Yeremia akifuatana na nabii Ezekieli. Na kina Danieli walijifunza kwa watu. Na Mungu aliongea na nabii Yeremia ya kwamba kwa sababu ya dhambi ya Yuda nitawapeleka Israeli utumwani, watakaa kwa muda wa miaka 70. Lakini baada ya miaka 70 nitawarejesha katika nchi yao. Na baada ya mambo yao kutokea, watu manabii wa uongo wakainuka. Na manabii wa uongo walipoinuka wakawaambia Israeli ya kwamba Bwana Mungu anasema mtatoka tu karibia hivi, wala msimsikilize Yeremia. Lakini Yeremia alipoenda kwa Mungu, Mungu akamwambia Yeremia, waambie wana wa Israeli, waambie wapande, waambie wajenge, waambie waoe, waambie wazae, waambie waombee amani huo mji, maana kwa amani huo mji wataishi, maana hawatoki leo wala kesho mpaka miaka 70 itakapotimia. Kwenye maisha unapokuwa unapomtafuta Mungu, unapotaka kwa maombi, wakati mwingine kuna watu watakuja kukukatisha tamaa, lakini wewe msikilize Mungu anakuambia nini. Jambo moja tunalojifunza ni kwamba hivi, wakati unaomba, wakati unahitaji jambo fulani litokee, usiache kupanda mbegu, usiache kuomba, usiache kuomba. Maanake kama vile Yesu alivyoambiwa, jengeni nyumba, usiache kuomba. Walivyoambiwa ongezekeni zaeni, usiache kufanya kazi. Wakati ambao uko kwenye hali mbaya au kwenye jaribu, usiache kumtafuta Bwana, usiache kumwangalia Bwana, usiwasikilize manabii ambao watainuka na kusema kwamba Bwana amesema hivi, na kama wewe hujamsikia Bwana, muhakikishe Mungu mwenyewe. Kwa Mungu anamwambia Yeremia, waambie wapande, wavune, waiombee amani ile nchi. Kwa hiyo na wewe nakushauri, unapokuwa kuna wakati mgumu, kuna wengine wanakujaga wanakuambia Mungu amekuacha, Mungu hakupendi wewe tu, wewe usisikilize maneno hayo. Endelea kuweka mkazo kwenye imani, ishindanie imani yako, endelea kuomba, endelea kusoma neno, endelea kuombea amani ya moyo wako. Ipo siku tu utatoka Babeli ukiwa na shange kubwa. Huu ni wakati ambao unapitia kwenye huo wakati mgumu, lakini isikufanye uache kuomba, isikufanye uache kumtafuta Bwana. Endelea kumtafuta Bwana, endelea kuomba, endelea kudumu katika maombi. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Akawaambia kwa mfano kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Tunaomba bila kukata tamaa, tukijua kwenye maombi ziko ahadi za Mungu anazozifanya. Sasa hapa Danieli alipokuwa kule Babeli baada ya kina nabii Yeremia kulala, kina nabii Ezekieli, kwa sababu na ulikuwa ni utawala wa mfalme Dario, Danieli kwa kuvisoma vitabu. Jambo moja nataka nikuelekeze, tunapokuwa, kwa nini tunataka kwa maombi? Hatuwezi tukajua haki zetu kama si wasomaji wa vitabu. Hatuwezi tukajua haki zetu kama si wasomaji wa Bible. Tunaposoma Biblia, neno la Mungu ni nuru. Kwa hiyo linafunua fahamu zetu, linafunua akili zetu, linafanya mwangaza kwenye fahamu zetu, alafu tunaelewa na kujua kwamba huu sio wakati wa mimi kukaa mahali hapa. Huu ni wakati wa mimi kuwa mtu fulani. Huu ni wakati wa mimi kupiga hatua katika huduma.
Huu ni wakati wa mimi kupiga hatua katika uchumi. Huu ni wakati wa mimi kufanya jambo fulani. Kwa hiyo unaposoma Bible sana ndipo na mambo mengi yanapofunuliwa kwako, maana Biblia ina kila kitu tunachokihitaji, ina majibu ya mambo yote tunayoyahitaji. Mambo unayoyataka yapo kwenye neno la Bwana. Neno la Mungu linapofunuliwa kwako, linapofunuliwa linakuletea vitu ambavyo unapaswa uvifanye. Unajuaje? Unaweza kuona msukumo wa ndani, unaweza kuona shauku ya kufanya mambo makubwa, unaweza kuona msukumo wa ndani wa kuanza kufanya biashara kubwa, kufanya mambo ya kiuchumi mkubwa, kufanya huduma kubwa. Hizo ndizo Mungu anaachilia. Kwa hiyo usiache kusoma neno unapokuwa katika jaribu, unapokuwa katika neno fulani, maana neno litakufanya uingie kwenye maombi, ujione kwamba okay, kumbe huu ni wakati wa mimi kutoka kwenye haya maeneo, kutoka kwenye hii hatua niende hatua nyingine. Ndipo tunapomwona Danieli kwa kuvisoma vitabu akaelewa ya kwamba wakati wao wa kukaa Babeli umeisha. Mungu sasa anatakiwa awatoe Babeli, watoke Babeli, waende katika nchi ya baba zao, nchi ya Yerusalemu ambao Mungu aliwapa Ibrahim, Isaka na Yakobo ili waikae wailisi. Kwa anasema miaka 70 ili kutimiza ukiwa Yerusalemu. Aliifahamu nabii Danieli kwa kuvisoma vitabu. Unaweza ukafahamu ukiwa wako kwamba okay, kumbe mimi sitaki kukaa kwenye eneo hili tena. Sitaki kuwa na mara leo nimeanguka, mara leo nimeinuka, mara sitakiwi. Mimi natakiwa nikisimama nimesimama, Yesu ajitolee utukufu. Unajuaje? Unaposoma sana neno, neno linapokaa sana kwa wingi ndani yako. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Maanake neno linapokaa sana ndani linakufanya usitende dhambi, linakukumbusha kwa habari ya Mungu, na sio hivyo tu, linakutakasa, linakuwa nuru, linakuonesha njia ya kuiendea. Alafu linaanza kukuonesha wewe you are the somebody, linakuonesha wewe ni nani, linakufunulia wewe jinsi ulivyoumbwa kuwa nani. Na hapo sasa unaanza kupata msukumo wa maombi wa kutaka ahadi yako kulingana na neno la Bwana. Maana hapa neno la Bwana lilitangulia kwamba baada ya miaka 70 nitawatoa Israeli katika nchi ya utumwa. Sasa hili jambo lilipotokea, Yeremia anasema alipoona hivi, walikuwepo wengi, lakini Danieli peke yake ndo akatambua wakati wa kukaa Babeli umeisha. Kwa hiyo anatakiwa aombe. Anasema yeye Danieli akafanya, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi. Kwa Danieli alipojua ndipo akataka kwa maombi. Sikiliza, ni hasara kubwa kuomba bila kujua unaomba nini. Ni hasara kubwa kuomba bila kujua unachokiombea au kukifahamu. Ni hasara kubwa kuomba ukiwa hujui nini unaomba. Kilichomsaidia Danieli, alijua nini anaomba kwa sababu alisoma vitabu. Kwa anayesoma neno anajua nini anaomba. Kwa mwingine, kwa sababu hawapokei majibu ya maombi yao kwa sababu wanaomba wasichokijua. Mungu ajibu kitu usichokijua, anajibu unachokifahamu. Kwa hiyo unaposoma sana neno, unaomba kitu unachokijua, unasema na Mungu kulingana na maandiko na neno la Bwana, unasema naye na Mungu kwa alitazama na akapata kulitimiza, atalitimiza. Sheke daramashiko robo satarabash. Na ndio maana sasa Danieli anasema nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi, ya kwamba Bwana, hii sio saa ya sisi kubaki Babeli. Saa kubaki Babeli Bwana imeisha. Sasa Bwana tutoe. Manake neno kutaka, manake it means ni haki na hitaji ambalo litendeke, maana ni wakati wetu wa kutoka Babeli. Na hii ni kuambia kabisa kwa nini Danieli alifunga na kuomba, kwa nini Danieli alitaka kwa maombi, kwa nini Danieli alimwelekezea Bwana uso wake. Kuna kitu kinaitwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaenda kwa neno. Mungu alisema neno ya kwamba mtakaa utumwani baada ya miaka 70 nitawatoa huko utumwani. Kwa hiyo unaona shetani alishikilia lile neno. Kwa hiyo kama watu wasingeelewa, wasingesoma vitabu kama Danieli alivyosoma vitabu, inawezekana wakaenda kukaa utumwani. Maana tunakumbuka habari za wana wa Israeli jinsi walivyokaa utumwani. Mungu alimwambia Ibrahim watakaa miaka 400, lakini wao walikaa miaka 430 mpaka walipokuja kujua kwamba saa yako kukaa Misri imeisha, ndipo Bwana akawatokea. Kwa hiyo hapa watakatifu, vijana na watu wote kupumu, tusikilize kwa makini. Kule kwenye ulimwengu wa roho, kwa nini aliomba? Kwa sababu hili jambo alikuwa kimwili, hili jambo lilikuwa rohoni. Kwa hiyo ilikuwa lazima ashinde rohoni ili iwe rahisi kutoka Babeli, kwa sababu isingekuwa rahisi watu wa Babeli kuwaruhusu tu mpaka wamechukua hatua ya kumwomba Bwana. Na ndio maana kuna mambo kwenye maisha yetu hayawezi kutokea kama hatupo serious. Kuna mambo kwenye maisha yetu yatatokea tunapokuwa serious.
Tutakapoomba, tutakapotaka kwa maombi, tutakapokaa kwenye maombi mpaka tuone imetokea katika jina la Yesu. Kuna mambo hayawezi kutokea tu kwa sababu tumeokoka. Tumeokoka sawa, tunaenda mbinguni sawa, lakini kuna mambo ni lazima tusugue magoti. Kuna mambo ni lazima useme liwalo na liwe. Kuna mambo ni lazima uwe serious. Kuna mambo lazima ung'ang'anie, useme hapa sikuachi usiponibariki, sikuachi nisipotoka Babeli hii ya umaskini, nisipotoka kwenye eneo hili la afya. Nataka niwe na afya njema, nataka kuwa mtu fulani, nataka kuwa mtu hivi na hivi. Unaongea na Mungu kupitia maandiko. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Ana alikuwa hana mtoto, lakini Penina alikuwa na watoto 10. Inawezekana hili tatizo lilianza tangu muda la Ana kutokuwa na mtoto, na inawezekana Ana alikuwa anaongea na Eli kwamba inakuwaje, mbona sina mtoto? Lakini Ana akajua nitaongea na Eli mpaka lini? Maana Penina ananisema sana. Kwa jambo hili lilikuwa rohoni, na ndio maana Ana akachukua hatua ya kwenda hekaluni kwenda kumuomba Bwana. Alipomuomba Mungu, Mungu akamsikia na akaomba kwa mzigo, kwa kung'ang'ania. Na wewe kuna mambo yanaweza yakatokea, ila tu ukitaka kwa maombi. Unamwambia shetani, achia haki yangu katika jina la Yesu, achia jambo hili, maana imeandikwa, maana imesemwa hivi ya kwamba Bwana atawabariki watu wake, Bwana atawapa nguvu watu wake, Bwana atawainua watu wake, na mimi ni mtu wa Bwana, nimebarikiwa. Hivyo achia hii, achia afya, achia uchumi, achia huduma, achia ndoa, achia kila kitu, achia watoto, achia shule, achia akili, achia ufahamu. Unaongea na shetani kwa mamlaka uliyopewa na Yesu Kristo. Hivyo nikutie moyo ya kwamba usiogope. Danieli kwa sababu gani? Angalia sasa, unaposoma sura ya 10 unaona Danieli alipokuwa tu ameingia anaanza kuomba maombi ya toba. Kwa nini maombi ya toba? Kwa sababu waliingia kule kwa sababu ya dhambi. Kwa maombi yale ya toba yanaondoa uhalali wa mashtaka yaliyoshtakiwa kuhusu wana wa Israeli kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana akaomba maombi ya toba, akamuomba Mungu rehema ili Mungu awasamee, afute ile dhambi yao, ili adui kwenye ulimwengu wa roho asiwashitaki. Mashtaka haya tunayaona wakati na Hamani anawashtaki Wayahudi, aliandika hati ya mashtaka. Ili hati ya mashtaka ilikuwa tu kwenye makaratasi, ilikuwa rohoni. Ili ifutwe hati ya mashtaka, ilikuwa lazima watu waingie maombi. Ilikuwa lazima Esther aombe, ilikuwa lazima Esther atake kwa maombi. Na ndio maana hata Esther alivyokataa kwenda kuomba, Mordekai akamwambia usifikiri wewe utapona au utakuwa hai, maana Mungu amekuleta kwa muda huu kuingia kama kuwa malkia ili utusaidie Wayahudi tusiuawe. Nataka nikwambia kwamba Mungu amekuleta wakati kama huu kwenye grupu hili ili uwe shujaa wa maombi, ili uwe hodari wa maombi, na Bwana ndiye akufanyaye kuwa hodari. Yeye atakupa roho ya kuomba na roho ya neema, na kuna mambo yatatokea katika jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli aliye hai. Kwa hiyo unaona Esther alipoingia akamwambia mwambieni Mordekai afunge na mimi nitafunga na vijana zangu siku 3 tutaomba. Akavaa nguo za magunia, alafu akaenda kwa mfalme kinyume na sheria, maana alikuwa hajaitwa mbele ya mfalme. Na mfalme alipoingia akasema nikiuawa na niuawe, lakini nitaenda kwa mfalme. Mtu mwenye maombi sio mchezo. Mtu mwenye maombi ana mamlaka. Maombi yanatengeneza mamlaka ya kuamuru mambo ya rohoni yao ya riziki ni mambo ya mwili. Na mimi nakutia moyo kamanda na binti, usiogope. Wewe endelea kuomba, endelea kusukuma, mwambie shetani aache kila kitu alichokishikilia. Kwa maombi tunashinda. Kwa maombi Yesu anatusaidia. Kwa maombi tunapoomba mbingu zinakuwa active kwa ajili ya maisha yetu. Taka kwa maombi hiyo kazi, itake kwa maombi hiyo biashara, itake kwa maombi hiyo ndoa, itake kwa maombi hiyo huduma. Mwambie Bwana, umesema tukiomba wewe unasikia na kutuonesha mambo makubwa na magumu tusiyojua. Bwana amesema ikiwa watu wangu wote kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, nitaziacha na kuziacha njia zao mbaya. Anasema atasikia toka juu mbinguni kusamehe madhambi yao na kuponya nchi yao. Mwambie Bwana, sikia maombi yangu, ponya nchi yangu. Hivyo sikiliza, nikwambie jambo moja kwamba kuna mambo hayawezi kutokea mpaka tumeshindana, mpaka tumepigana, na kwa sababu hiyo sisi ni washindi. Kwa hiyo maombi ndiyo njia. Biblia inasema hivi, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unazuia kazi yako, unazuia biashara yako, unazuia ndoa yako, unazuia usipige hatua. Wamekuwekea mipaka, wamekuwekea vitu fulani ili usipige hatua. Lakini lazima apatikane mtu ambaye anasema mimi naomba, nataka kutoka Babeli. Mtu huyo ni wewe hapo. Sio wakati wa kukaa Babeli, sio wakati wa kukaa katika nchi ya Misri. Hii ni wakati wa kutoka katika nchi ya Babeli kuelekea katika nchi ya baba zetu ya baraka za Bwana, kwenye zile Mungu alizotuahidia. Maana sisi ni mzao wa Ibrahimu, tumebarikiwa kwa baraka za rohoni kwa Ibrahimu baba yetu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Hivyo Danieli akataka kwa maombi.
Akamtafuta Bwana. Ndio maana unaposoma sura ya 10, alipoingia siku ya kwanza malaika akamwambia hivi, Mungu alisikia maombi yako. Siku ya kwanza tu nilipewa majibu nikuletee. Lakini kuna mtu alizuia hapo, malkia wa Uajemi wa anga, mkuu wa anga wa Uajemi alizuia, alimzuia malaika Gabrieli asilete majibu. Kwa hiyo wewe unaweza kuona kawaida, lakini kuna wauni hapa katikati wanazuia majibu yako. Kuna wachawi wanazuia usifanikiwe, kuna waganga wanazuia usifanikiwe, ukoo wenu unaujua wenyewe. Kuna maneno ametamka, asisome, asifanikiwe, asiwe na biashara, asijenge nyumba. Kuna maeneo lazima utumie maombi yenye nguvu ya kuamua, maombi ya kujizabiu, la lolote na liwe, lakini lazima nitoke Babeli katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Hivyo kwa leo tunaanza dakika hizi chache ya kwamba ni lazima tutoke Babeli kwa kutaka kwa maombi, kwa kumwambia Bwana tunakuelekezea uso wetu. Daniel akamwelekezea Bwana uso wake ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Hii itaelezea siku ya kesho, lakini leo nataka kuelezea kutaka kwa maombi. Ombeni bila kukoma, mwiteni, tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Anasema kwenye Yeremia 23:23, mimi ni Mungu niliye karibu, wala si Mungu niliye mbali. Yeye ni Mungu aliye karibu, yupo karibu yetu sana, yeye hayuko mbali na sisi. Anasema tumwite naye ataitika na kutuonesha mambo makubwa na magumu tusiyojua. Mahali hapo ulipo, uliposikia huu ujumbe, inawezekana wewe kuna maeneo yako tofauti tofauti ambayo unahitaji yatokee na bado hajatokea. Sikiza nikwambie, kesho nitakuja kuzungumza vizuri pia. Mungu atanipa neema hiyo, Roho Mtakatifu atanisaidia. Kuna mambo hayawezi kutokea mpaka umeomba kwa muda mrefu. Kuna mambo hayawezi kutokea mpaka umefunga muda mrefu. Ni lazima tuombe, ni lazima tuombe. Tunaomba sio kwa sababu sisi tupate majibu, tunaomba kwa sababu tumeagizwa kuomba. Ni must kuomba. Swala kuomba ni la lazima, Mkristo lazima aombe. Bwana Yesu alikuwa mwombaji na sisi tumebeba chapa za Yesu. Tunatazama maisha ya Kristo. Kama Yesu aliomba, na mimi nawe lazima tuombe. Kama Yesu aliomba alikuwa ni Mungu, na mimi nawe lazima tuombe. Hatutanyamaza mpaka adui aachilie haki yetu. Hatutatulia mpaka adui aachilie haki yetu. Anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako ambao watanyamaza wala kutulia mpaka haki yako itapokea mwangaza. Mwambie Bwana haki yangu itokee. Tunaenda kwenye maombi ya kuomba kwa dakika chache. Mwambie Bwana akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu wa majeshi, uliyemsikia Danieli kwa rehema zako, Danieli Bwana ukamsikia akasema, Bwana tutazame uso wakati Babeli, tuangalie Mungu, tumetenda uasi, tumefanya dhambi, lakini Mungu wako iko haki, na wewe ni Mungu wa rehema. Na yamkini sisi Bwana kuna mahali tumekosea, kuna mahali tumefanya vibaya, yaani maana kuna mahali tunagota, hatupigi hatua. Tunaomba rehema zako, tunaomba msamaha wako. Lakini hii Baba ni saa ambayo Mungu umesema utawainua watu wako, utabarikia watu wako, na ukasema Bwana kwenye Waefeso ya kwamba umetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Hivyo katika ulimwengu wa roho tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, katika huduma, katika afya, katika uchumi, katika kazi, katika biashara, katika watoto, katika elimu, katika kila eneo. Lakini Bwana tazama, yuko azuiaye yule adui ambaye anatupinga ili tusipate mambo. Mungu, katika jina lako Yesu ninakataa, ninapiga, ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mlango uliofungwa mbele ya mtu huyu, mbele yangu na mbele ya watu hawa ambao Mungu ni halali kufunguliwa ili Bwana tuweze kuteka nyara, ninaamuru ufunguliwe mlango wa baraka. Paulo anasema maana Bwana amenifungulia mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wapo wengi wanipingao, wote wanaopinga, wote wanaopinga, kwa jina la Yesu ninawapiga, ninawaondoa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli aliye hai. Bwana jitukuze, Bwana simama mwenyewe, Bwana onekana mwenyewe, Bwana tamalaki mwenyewe, Bwana simama mwenyewe, Bwana jifunue mwenyewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamuru shetani aachie, ninaamuru shetani aachie yule malkia wa anga ambaye anazuia majibu ya watu wako, ambaye anazuia majibu ya ile kazi, anazuia majibu ya ule uchumi, anazuia majibu ya ile huduma, anazuia majibu ya ile ndoa, anazuia majibu ya ile familia. Aachie na achilia moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ninaamuru, ninaamuru, ninaamuru yasiyowezekana yakawezekane, ninaamuru yaliyokufa yakafufuke, ninaamuru akaachilie kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninaamuru aachilie, ninaamuru aachilie kwa jina la Yesu. Roboshanda rikabasheke rebabasata rikoboshaka, maana imeandikwa utakusudia neno na utathibitika na kusudia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, ambaye umesema unalitazama neno lako ili upate kulitimiza, nami kwa neno lako nalituma neno lako kama nyundo ivunja vipande vipande, ikamvunje vunje yule malkia wa anga, yule mkuu wa anga aliyeshika baraka, akaachilie Anayezuia majibu akaachilie. Nalituma neno kama upanga ukatao kuwili, kila ambacho kimefunga baraka zetu kikatekatwe katika jina la Yesu. Naachilia neno, naachilia neno, naachilia neno la Bwana kama moto ulao. Maadui zetu ambao wamesimama kutupinga waliwe kwa moto wa Bwana katika jina la Yesu, kama vile Elia alivyosema, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu na moto ushuke mbinguni na wateketeze, na watu wakateketezwa wale watu 52. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, ikiwa ni mtu wa Mungu, kwa jina lako Yesu Kristo ulete kwa neema yako, ninaamuru Bwana kila adui asimama mbele yetu anayetupinga, moto wako ushuke mteketeze. Njia yetu lazima iwe salama, iwe nyepesi, tukapite kwa raha, tukaone utukufu wako kwa jina la Yesu. Maana watu wapita katika njia hiyo wataijua hiyo njia, wala hakutakuwa na mgonjwa katika hiyo njia, hakutakuwa na maskini katika hiyo njia. Maana njia yako Yesu ni njia ya baraka, ni njia ya neema, ni njia ya nguvu, ni njia ya kufanikiwa katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Wewe ulikuja ili tuwe na uzima, alafu tuwe na utele. Wewe umesema mpingeni shetani naye atawakimbia, bali mtiini Mungu naye atawakaribia. Tunampinga shetani kwenye kila eneo la maisha yetu, kwenye maeneo yote maisha yetu, ya kazi, ya kiuchumi, ya kimafanikio, ya kielimu, ya kihuduma, kwenye kila eneo tunampinga atoke kwa jina la Yesu, kama malaika alivyomkemea kwa habari ya mwili wa Musa, akamwambia Bwana nakukemee, nami namkemea shetani, achia, achia maisha, achia maisha ya watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu ni mwema. Kwa muda huu Baba, ninakushukuru Mungu kwa mtu yote ambaye anasikia audio hii, inua fahamu wake tena, inua tena roho ya maombi ndani yake, msaidie Bwana kwa machache ya Mungu na kutukuza na kukuinua. Asante Mfalme Yesu kwa kuwa wewe umetenda Baba, na kutukuza kwa ni mwema Baba. Asante Mungu wa majeshi, na mbariki kila mmoja mmoja kwa utukufu wa jina lako. Nisaidie tena siku ya kesho Bwana kwa semina hii inayoendelea Mungu, tuendelee kujifunza kwa utukufu wa jina lako. Hivyo Mungu nasema asante, mimi nipungue, Yesu uongezeke sana. Asante Roho Mtakatifu kunitumia kama chombo. Natambua neema yako juu ya maisha yangu na uwezo wako. Hivyo baraka na heshima vina wewe Mungu. Pokea vyote katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, utukufu na heshima na kurudishia Mungu mkuu uliye mbinguni. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, katika jina la Yesu nakushukuru. Amen. Amen. Mungu akubariki. Uwe na usiku mwema, uwe na usiku mwema. Utakomenti, komenti tuwe huru. Utakomenti kile ambacho umekipata Mungu alichokutendea baada ya kusikiliza hii audio. Utakomenti, komenti kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Ubarikiwe na Yesu, nakupenda. Amen.
Uliokuwa nao ni wengi sana, hawajafika hapo ulipo. Walipatwa na changamoto na wengine wameisha nguvu. Tulioanza nao ni wengi sana, hawajafika hapo tulipo. Walipatwa na changamoto.